Msanii wa Singeli Sholo Mwamba anasema kuna wakati nafikiria kwa vitu vinavyoendelea vya ajabu kwenye mziki wetu, unaamua kukaa kimya au kuacha kila kitu kiendelee kama wanavyotaka wao. Inafika wakati hisia zinakupeleka mbali na kutaka kufanya maamuzi ya kuacha mziki, ila mpaka kufikiri hapo natamani watambue thamani ya kazi kubwa niliyoifanya na ninayoendelea kuifanya katika tasnia ya mziki wetu wa Singeli. Sholo Mwamba anaendelea kwa kusema hakuna asiyejua kazi kubwa niliyoifanya ya kuupa thamani mziki wa Singeli na kuweka kwenye ramani ya nchi hii mpaka kimataifa, ndani na hata nje ya nchi. Sholo Mwamba anasema ikumbukwe mimi ndiye msanii wa kwanza wa mziki wa Singeli kuiaminisha serikali yangu kuwa mziki huu ni mziki ambao unaweza kupigwa na kuchezwa hata mbele ya viongozi wakubwa wa nchi hii. Ipo wazi nilifanya hivyo kwa marais wangu Jakaya Mrisho Kikwete, baba yangu hayati Joseph John Pombe Magufuli na hata pia kwa mama yangu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi kwa ujumla wa chama cha serikali katika ngazi mbalimbali. Hakuna hakika walifurahi na wanaendelea kufurahia mziki wetu wa Singeli. Sholo Mwamba anasema cha ajabu thamani imekuwa ndogo kwangu, wote tumeweka kundi moja, walioshindwa kutofautisha kati ya watoto na baba wa mziki huu wa Singeli. Sholo Mwamba ameenda mbali zaidi kwa kusema kwamba kwa akili yangu timamu sijaelewa wala sijashinikizwa na mtu yeyote. Naomba kusema sihitaji kushindanishwa na mtoto yote na kwangu, na hii ndiyo itakuwa goma langu la mwisho, ambapo Sholo Mwamba ameweza kutangaza kuacha muziki wa Singeli kutokana na kuto kupewa thamani ile ambayo anaifanya, ambaye ameweza kuitengeneza kwenye muziki wa Bongo Flava kwa kudai kwamba yeye ndio aliweka ramani ya muziki wa Singeli hadi ukaweza kuaminiwa mpaka sasa. Ikumbuke kwamba Sholo Mwamba ndio wale wasanii wa mwanzo ambao waliweza kutoka kwenye muziki wa Singeli kipindi hicho ukiwa unaitwa muziki wa kihuni, lakini baadaye akaweza kuaminisha mpaka viongozi wa kiserikali wakawa wanatamani kusikiliza, na hadi sasa hakuna tamasha ambalo linaweza kufanyika bila kuwa na msanii wa Singeli, lakini ni lazima awepo, iwe kwenye mikutano ya kiserikali au kwenye matamasha tofauti tofauti ambayo yanafanyika kwa hapa Tanzania. Kwa mjibu wa Sholo Mwamba anasema cha ajabu thamani yake imekuwa ni ndogo kwake, wote wamewekwa kwenye kundi moja, wanashindwa kutofautisha kati ya watoto na baba wa mziki huu wa Singeli, akidai kwamba ameshindwa kupata hadhi yake na heshima yake kama mtu ambaye aliweza kuweka mziki wa Singeli kwenye ramani nzuri mpaka hivi sasa unaweza kuheshimika na unaweza kusikilizika popote pale na watu yoyote yule mbele ya viongozi wakubwa, lakini kwa sasa anatangaza kuweza kuacha mziki huo rasmi.